Somo la leo na somo la baraka siku ya leo. Saidia kuandika, ona picha kubwa ndani yako. Ona picha kubwa ndani yako. See the bigger picture. Ona picha kubwa ndani yako. Nimesemaje? Sijasikia kama watu wenye furaha na ambao wametarajia kupokea kitu kwa Bwana. Uko tayari kupokea neno la Mungu? Unisaidie kusoma iko kichwa cha somo. Nimesemaje? Sijawasikia hata kidogo. Nimesemaje? Oh, see the big picture. Ona picha kubwa ndani yako. Ufunuo Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa pili. Ufunuo Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. So ni kazi yako sasa kufungua Biblia chap. Ni kazi yako kufungua Biblia chap na kuandika haraka. Ni kazi yako hiyo. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka nikupeleke mahali pazuri. Biblia inasema baada ya hayo naliona, baada ya hayo naliona, natazama mlango ukafunguliwa mbinguni. Mimi kwenye usomaji wangu wa Biblia, kila neno waga la maana. Kila neno waga la maana. Mimi navyosoma Biblia, usomaji wangu mimi wa Biblia, kila neno huwa la maana. Kwa mfano, maneno ya kwanza yenye maana ni baada ya hayo. Inakuonyesha kuna kitu kimepita, si ni sawa? Alafu neno la pili ambalo linaweza kuchukua makini wangu kutoka kwenye huu mstari ni mlango ukafunguliwa. Mlango ukafunguliwa. Kwa hiyo kumbe hata katika phase mbalimbali za maisha yetu, nikisema phase, majira ya maisha yetu, niseme kwa lugha nzuri ya Kiswahili, kwenye majira mbalimbali ya maisha yetu wako kuna baada ya hayo. Kwenye majira mbalimbali ya maisha yetu kuna baada ya hayo. Wako kuna mambo ambayo yanakuwa yamepita, kuna mambo ambayo yanakuwepo muda huu kwenye maisha yetu. Ila thank God ya kwamba kwenye kila majira ambayo tunapita tunayaacha, mengine tuko sasa hivi, waga kuna mlango unafunguliwa kuturuhusu kwenda ngazi nyingine, kuturuhusu kwenda hatua nyingine. Sema amen. Amen. Baada ya hayo mlango ukafunguliwa. Ndio maana wengine wakatutosheki. Mithali sura 4 mstari wa 18. Njia mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, alafu ikizidi kung'aa mpaka kwenye kesho yako kamili uliokuwa unaitaka, mpaka kwenye matarajio yako kamili. Ulitaka mwisho wa maisha yako ubebe utukufu gani? Imagine njia ya mwenye haki ni kama taa ing'aayo, inazidi kung'aa mpaka ufikie kwenye ile kesho unasema ya kwamba wow, hivi ndivyo nilitaka Mungu avifanye kwenye maisha yangu, na vyote vimetokea kimoja baada ya kingine. Baada ya hayo mlango ukafunguliwa mbinguni. Kwa hiyo maana yake, ndio maana anasema Isaya kwa kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 18 na 19, Isaya 43 mstari wa 18 na 19 inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, sababu hayo ni baada ya hayo. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, pana mlango umefunguliwa mbele yako. Tazama, tazama, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama. Hebu mwambie jirani yako tazama. Hata kama ulipata faida kubwa kiasi gani wiki iliyopita, hata kama ulipata hasara kubwa kiasi gani wiki iliyopita, yaani nisikilize, mambo ya kwanza ni pamoja na faida na hasara. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, hata kama ni faida nzuri uliipata jana, usikumbuke. Wanasema Waswahili wa siku hizi, hata kama uliupiga mwingi wiki iliyopita, usikumbuke. Hata kama ni hasara na mabaya, usiyakumbuke. Yakisha kuwa ni mambo, ni baada ya hayo. Ikisha kuwa previous, that is it's a good history.
Lakini Biblia inasema usikumbuke mambo yaliyopita, usiyatafakari, usikae chini na kuanza kutafakari mambo ya zamani. Kuna habari njema, tazama nitatenda neno jipya. Tazama nitatenda neno jipya. Uzuri ni kwamba anasema mwenyewe. So your place is faith. Anasema mwenyewe, nafasi yako hapo, wala sio kujitumua, kwanza kujitetea ni sasa itakuwaje kwaje, hata huna nafasi ya kufanya. Amesema nitatenda. Sisi ni wale ambao tunatendewa. Wale ambao watendewi waga wanakaa chini na kusema how, how, how. We unajua sometimes sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, ila nachojua umeamrisha vitakamilika, unaweza yote. Come on, yes. Unaweza yote. Kile nachojua umeamrisha vitakamilika. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo. Kile nachojua umeamrisha vitakamilika. Unajua, sometimes in life we don't know how. Hatujuagi wakati mwingine atafanyaje fanyaje. Mariam, tunategemea Yesu azaliwe kutoka kwako. Sijaolewa bado. Manake Mariamu sasa, sijaolewa bado. Itakuwaje neno hili wakati mimi simjui mume? Itakuwaje na experience ya kuwa na mtoto wakati sina mume? Unaona, how ipo kwa Mungu. Namna ya kufanya iko kwa Mungu. Roho Mtakatifu atakufunika kama kivuli, na uwezo wa Mungu utakuja juu yako, na kile kitakachozaliwa kitaitwa. Kwa hiyo maanake kazi ni Roho Mtakatifu aje akufunike tu. Yeye ndo anajua how. Anajua how. Nitakuwaje bilionea? Hey, wewe unafahamu familia yenu, unafahamu background, unafahamu mtaji ulionao sasa hivi. You don't know how. But tunachojua ni kwamba amesema atatupa nguvu za kupata utajiri ili tupate kuwa sawa na wazee wetu akina Ibrahim. Tulifanya hilo agano liwe imara ili watu wengi waokoke. Iko ndicho alichokiamrisha na anajua atakifanya, ila how itakuchanganya. Mtu mmoja alisema hivi, Mungu akikufungulia doti za how utakimbia, japo kesho ni ya kwako. Imagine Yusufu angetafuta how, alafu Mungu akamwonyesha amedumbukia kwenye shimo almost auawe, ameuzwa, amepelekwa, ameingia kwa Potifa, amesingiziwa, akaingia gerezani. Najua angeomba asiende. Ndio maana Mungu akana close off mchakato, ila anakuonyesha mbele. I love my God, nampenda Mungu wangu. Anakuonyesha mwisho, mchakato akwambii. Kwa sababu akikwambia mchakato unaweza kukimbia mchakato. Nuru anaipelekea mwisho wa jambo, alafu giza analimimina kwenye mchakato. Kwenye mchakato ndio ni kama dense darkness, ile yanakuwa nuru yako. Yaani ukipiga kamguu hivi, umeenda hatua hii, kinachofuata hujui. Akipiga ndo mnaenda hivyo. Ghafla unashangaa uko kwenye kesho yako kamili. Trust God, kama tulivyosema wiki iliyopita. Sema amen kwa ujasiri. Najua wewe ni tajiri. Kuna mabilionea hapa. Kuna mamilionea hapa. Kuna wainjilisti wakubwa hapa. Kuna walimu wakubwa neno la Mungu. Kuna wachungaji wa baraka hapa. Kuna viongozi wa kisiasa hapa.
Kama umeamini sema amen. Nilikuwa najaribu kuonyesha tu kwamba kila neno la maana kwangu. Baada ya hayo, maana ni mambo yaliyopita. Mlango ukafunguliwa. Kumbe kila baada ya hayo kuna mlango mpya uko unafunguliwa. Usikae pale pale. Ndio maana kila wakati desire kwenda hatua nyingine. Mlango ukafunguliwa. Na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, Oh Lord, panda hata huku nami nitakuonyesha mambo. Panda hata huku nami nitakuonyesha mambo. Come up hither and I will show you. Come up hither. Nisikilize Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya kwanza, sura ya kwanza, sura ya pili, amekuwa busy akiona mambo ya makanisa yale saba. Yuko busy anaona hali za kiroho za yale makanisa, anaona hali za kiroho za yale makanisa, anaona mambo ambayo Bwana Yesu anawasifia, mambo ambayo Bwana Yesu anataka wayarekebishe, anaona. Yuko busy anaona. Yohana akafikiri ndo amemaliza kuona. Yohana akafikiri ndo amemaliza kuona, akarizika na ile hali ya kuona changamoto zilizokuwepo kwenye makanisa, mazingira yaliyokuwepo kwenye makanisa, maonyo waliokuwa wanapewa yale makanisa saba. Aliona, si aliona? Mnakumbuka, mnakubali ya kwamba aliona? Aliona. Baada ya kuona mpaka ile kanisa la mwisho la saba, akafikiri amemaliza, na akafikiri ufunuo wa Yesu kwa Yohana umeishia hapo. Mimi ningekuwa ni Yohana, na mimi of course kwanza hiyo tu inatosha kuletea dizziness. Unaona vitu ambavyo hujawahi kuviona maisha yako yote. Very strange things. Yohana akiwa amekaa amefikiria kwamba imetosha na akifikiria kwamba amemaliza na Mungu haya maono, kuna sauti ikamwambia baada ya hayo mlango ukafunguliwa mbinguni. Alafu kuna ile sauti ya kwanza iliyomwonyesha yale mambo, sauti hiyo hiyo ikaja ikamwambia, panda huku nako nami nitakuonyesha. Come up hither, njoo huku nako nami nitakuonyesha. I love these words. Maneno haya yanaimbaga kwenye moyo wangu kila wakati. Panda hata huku nami nitakuonyesha mambo. Nimekuja hapa Jumapili kufundisha. Nimemaliza kufundisha Jumapili. Nimerudi nyumbani, nimemshukuru Mungu. Jumatatu kuna sauti ile ile ya kwanza iliyoniambia Jumamosi, andaa somo hili kwa ajili ya watu wa Mungu kesho. Sauti ile inakuja tena Jumatatu inaniambia panda huku pia nami nitakuonyesha vitu, ili watu wakisikia Jumatano wasikie kwa namna fresh. Always, kila wakati Mungu hutaka usirizike na picha unayoiona sasa hivi. Mungu hutaka uinue macho yako na kuendelea kuona. Ndio maana we are moving forward and upward. Macho yako endelee kuangalia mbele na juu, hata kama vitu vya hapa katikati vinavuta makini wako kiasi gani, but discipline your spiritual eyes. Hakikisha unayanidhamisha macho yako ya kiroho kuangalia mbele na juu, kwa sababu kila wakati wa maisha yako mlango wako unafunguliwa. Alafu ile sauti ya kwanza inakuambia hivi, panda huku pia nikuonyeshe vitu ambavyo hujawahi kuviona. Nilisoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21 jana. Wiki ijayo kuna sauti inaniambia panda na huko pia nikuonyeshe. Manake Mungu anasema kitu gani? Ndani ya Wakolosai hiyo hiyo 1:27 kuna mambo hujawahi kuyasikia bado. Panda na huku. Focus yangu inaonyesha kitu gani kanisa? Kila wakati Mungu fungua milango mbele yenu na utaka mtengeneze picha zingine kubwa zaidi ya mazingira mnayoyaona ya sasa hivi. Build that big picture. Tengeneze hiyo picha kubwa mbele yako, kwa sababu yeye amesema atatenda. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo haviko ndani ya uwezo wako kuvifanya. Kazi yako ni kutengeneza picha, na Mungu yuko busy kuhakikisha kwamba anakupa picha nyingine kubwa zaidi. Imagine mambo ambayo aliyaona Yohana hapo kwenye sura ya 4 kuelekea mbele kidogo, aliona vitu vigumu sana, vigumu zaidi ya vile vya kwanza. Maana Mungu anataka kuonyesha vitu vingine vikubwa zaidi. Kila wakati napoomba, napokaa kwenye devotion zangu, kazi yangu kubwa ni kuona. Nikiwa nimekaa kwenye kiti nyumbani, chumbani kwangu, Ninaweza kawa nimekaa naangalia dirishani hivi, naangalia gari limepita la kwanza, la pili, la tatu, lakini nikwambie macho yanaweza yakaona gari limepita, lakini macho ya moyoni kuna kitu yanatazama. Unajua kwenye haya maisha iko hivi, mtu anaweza kaa anakuangalia hivi ukafikiri anakuloga, kumbe hata hakuoni. Njoo muulize kwamba nilikuwa nimevaa hereni gani, anasema sijajua hata nilikuwa nimevaa hereni gani. Utashangaa. So kila wakati mtu akikutupia macho hivi, basi ndo anakufikiri wewe. Kuna wakati mtu anaweza kuwa anakuangalia hivi, kumbe mwenzako amegandia hapo, ameitwa juu, ila pozi lililobaki ndo hilo tu la kutazama wewe. Kwa hiyo utaanza kuangalia miguuni, pembeni, my God, kitu gani kinaendelea hapo? Ukipiga hivi anakuangalia, kumbe mwenzako hayuko na wewe, yuko mbinguni. Naangalia watu wanavyohangaikaga. Mtu anaweza kutupa macho tu hivi, akitupa macho hivi anasema mbona ananiangalia? Hata na who told you? Kuna wakati mwingine hata hakuangalii. Macho yanaweza kuwa yamekuona, lakini macho ya ndani yakawa yametazama kitu kingine. Always there is a big picture in front of you. Kila wakati panakuwa na picha kubwa mbele yako iliyobeba utukufu mkubwa zaidi ya huu wa sasa. Kila wakati kuna picha kubwa mbele yako na Mungu anaiweka mbele yako kila wakati. Come up hither. Nisikilizeni watu wa Mungu. Kama kwenye eneo la maombi nilifanya vizuri na roho yangu inanishawishi na inaniambia kwamba unafanya vizuri kwenye eneo la maombi, Biblia yangu inaniambia hivi, ajisifuye ya kwamba anajua neno, adhanie ya kwamba anajua neno, basi hajui kama ilivyompaswa kujua. Kwa maana yake nini? Huo mstari unatufungulia mlango wa kuendelea kuona zaidi. Sababu hata ile wakati tumefikiri tunajua sana, ndo wakati ambaye mbingu zinasema ya kwamba uko kindergarten, hujaona bado. Na nisikilize, watu ambao watakuwa hitaji la miaka yote bila kuchuja ni watu ambao wameweka macho yao juu kutafuta kuona vitu vingine vipya ambavyo mbingu imevifanya viwezekane, yeye avione kwa wakati huo. Ninakuombea iwe kwako kwa jina la Yesu. Na leo nitafungua macho yako kupitia hili somo na niangalia kinachofuata, ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Listen, ambayo hayana budi. Neno hayana budi maana yake these things must come to pass. Must come to pass. Haya mambo lazima yatokee. Mimi nauliza swali moja rahisi. You are a child of God. You are a son of God. Nitazame. Wewe ni mtoto wa Mungu. Nitazame mimi. Naomba nikuprovoke kidogo. Wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa mara ya pili. Mungu wako siku moja, ambaye ni baba yako, siku moja alichungulia duniani akaona waovu, watu walio katika hali ya anguko, wanaongozwa na Nimrod. Na jina Nimrod asili yake nzuri ni rebellious, ni alias, wakiwa na wazo la uasi ambaye liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu aliwaambia mkaijaze nchi, lakini wanataka kupanda juu wamfikie Mungu aliko. That was very rebellious idea. Wale watu wakiwa wanaongozwa na kiongozi ambaye alikuwa na wazo lenye uasi ndani yake. Mungu alipochungulia akasema hivi, waangalieni hawa wanadamu, angalia walichoona kukifanya. Na Mungu akasema hivi, baba yako akasema hivi, hawatazuiliwa kwa kile walichokiona. Mungu alisema hivi, hata mwovu akiona jambo, mtu mwovu katika uovu wake akiliona jambo na roho yake ikamwekea uwezekano ya kwamba anaweza kulifanya, anasema Mungu huyo mtu hatazuiliwa. Yaani hakuna kitu duniani kitamzuia kufanya hilo jambo. Think about that. Kuna wakati waga nakaa nafikiria kama waovu walikaa wakawaza wanaweza kufanya mnara ukafika mbinguni, alafu Mungu akasema ya kwamba hawatazuiliwa. Inabidi Mungu mwenyewe aende akachafue lugha. Ni kitu kikubwa sana cha rohoni kuchafua lugha. Lugha haipo kwenye kuongea maneno. Lugha ni nisemeje, ni interpretation imeziko kwenye mind. Iko hivi, waliposema tujenge mnara, kumbuka Akili za watu zinapaswa kujikusanya, alafu kila uwezo ujikusanye, tuhakikishe tumejenga jengo ambalo halita crack na halitaanguka na halitaua watu. Kwa anaposema lugha manake nini? Anazungumzia potential, ule uwezo wa kwao binafsi, kila mtu na uwezo wake, viliunganika vikaelewana rohoni na vikaanza kuzaa idea. Badala ya nini wanasema sio, badala ya mawe ya kuchoma sio akatumia chokaa. Angalia intelligence na akili zikaanza kutumika kwa namna isiyo ya kawaida. Palikuwa na kitu rohoni kinaunganisha ule uwezo. Mungu akakimbia kwenda kuvuruga ule uwezo na lugha, ili vile vitu visiwe na connection moja, kwa sababu alijua na kujua vitafanya kazi. Alafu mtoto wa Mungu unakaa chumbani kwako, kile ambacho unaweza kukiona ni roho ya mauti, kile ambacho unaweza kukiona ni roho za uchawi, kile ambacho unaweza kukiona ni mapepo, kile ambacho unaweza kukiona ni kodi. Unamaanisha ya kwamba you are enslaved na kodi. Unajua sisi sasa hivi tunalipa kodi, lakini wengine sio wa kodi. Tusiviangalie vinavyoonekana, vina sifa yake. Vinavyoonekana ni vya muda wa kitambo kidogo. Chochote ambacho kinaonekana ni cha muda wa kitambo kidogo. Mwenye nyumba akija nyumbani kwako tayari ameonekana. Am I communicating? Tayari ameonekana, na akishaonekana ana sifa, ni wa muda wa kitambo kidogo, maanake hata kaa na wewe. Kwa unapompa macho na kumtafakari, maanake umekaa kwenye kitu cha kitambo kidogo. So you are ruining your life, unaharibu maisha yako. Nisikilize, hata kama ikija simu inakwambia kwamba tunakufukuza au tunakufanyia hivi, no, usipeleke macho yako ya ndani. Macho yako ya ndani ni kitu kikubwa sana, usiyapeleke akastiki na ile taarifa. Angalia ni taarifa gani waga najengwa Majaliwa, wewe ukiwa umekaa na Mungu peke yenu wawili, kuna zile taarifa anazokupa au yale mawazo yanayokuja waga yakoje? Kwa nini upeleke intelijensia yako, nguvu zako, roho yako kwenye taarifa ya mwenye nyumba, alafu wache kupeleka hivyo vitu vyote kwenye taarifa ambazo Mungu anakupa? Na kuonyesha mahali watu wanastuck, na kuonyesha watu wanastuck wapi. Mungu ametupa nafasi ya kuona, kutengeneza uwezekano ndani yetu, na ametukaribisha. Come up hither, come up hither. Wewe ni mtu ambaye unamiliki real estate, majengo ya kupangisha nyumba. Mungu anaiona hiyo potential ndani yako. Ndo Gideon umekaa kwenye shinikizo, unapepeta ngano, alafu una potential ya kuokoa taifa, lakini umekaa unapepeta ngano alafu unaogopa. Yaani uwezo Mungu ameweka ndani yako ni wa kuwa control wale maadui na kuliokoa taifa, lakini umekaa pale wasije wakakuona. Kuna watu ambao wanaogopa kuona na maadui, lakini Mungu ameweka uwezo ndani yao wa kushughulika na hao maadui. Unapokaa chini peke yako chumbani, nataka nikuprovoke hapa. Unaona nini? Mimi sizungumzii swala la kuona mapazia chumbani kwako, mengine yamechoka. Kwa kama hata kama ukiona utaona maskini, hata kama ukiona utaona hali ngumu, lakini macho yako yanaweza yakaona zaidi ya mapazia, yanaweza kuona zaidi ya kitanda ulichokilalia, yanaweza kutengeneza aina fulani ya uwezekano, na Mungu akasema hivi, correct, right. God is not negative God. Mimi nachoamini ndio hicho. Mungu sio Mungu negative. Mungu ni Mungu ambaye yuko very positive. Kama mimi yani. Mimi huwa sinaga negativity. Think about that. Eh? Come up hither. Mungu anakupa nafasi mzee. Njoo. Manake ameona umewaza hivyo vitu kwa muda mrefu, naambia njoo hapa, nakukaribisha njoo. Nikuonyeshe vitu ambavyo hujawahi kuviona. Umepewa fursa, mlango umefunguliwa. Biblia inasema mlango ukafunguliwa, mlango umefunguliwa. Manake you can create that big picture in you. Na Mungu akasemaje? Correct. Yes. Sasa hapa atachafua lugha, atawaleta na malaika kukusupport kuhakikisha kwamba hilo jambo latokea. Washirika wangu, haijalishi uko kwenye mazingira gani sasa hivi. Moja ya zawadi Mungu amekupa ni zawadi ya kupa akili yenye Roho Mtakatifu. Hiyo akili yenye Roho Mtakatifu inaweza kutengeneza picha ambazo Mwanadamu wa kawaida wa nje hana clue. Kutengeneza picha kuwa tajiri mkubwa iko kwako. Grace, eh? Kutengeneza picha ya kuwa na tena sio tu fundi cherehani, taasisi, bonge la ofisi, Mungu amekuachia wewe. Kutengeneza picha ya kumiliki mgodi, Mungu amekuachia wewe. Alafu anakusupport na kuambiaje, mataifa watajilia nuru yako na wafalme mwangaza wa kuzuka kwako. So be ready. Okay. Wangapi wamekusoma Biblia inasema hivi, mali ya mtu mwovu imewekwa akiba kwa ajili ya mwenye haki. Listen. Ndio maana Yesu akamwambia hivi, hebu inueni machoni, tazameni, angalieni, ngano imeshakuwa tayari, imekuwa tayari, cheki ilivyo nyeupe, imewaka, iko tayari kuvunwa. Nisikilize nikufanyia connection hiyo mstari na ninachokisema hapa. Ukiona frames zilizoko mjini, maduka yaliyoko mjini, majengo yaliyoko mjini, Mungu anakuambiaje? Angalia kile unachokitaka kwa ajili ya destiny yako kiko tayari, kile pale. Inua macho yako, create possibility, kwa sababu mali ya mtu mwovu imewekwa akiba. Yaani makadebarila. Angalia anachokifanya mtu mmoja pale mjini ambaye hajaokoka, anakufanyia wewe. Hapa sasa watu wanasema angalia ndio wanakuwa wanavyojitiaga moyo. Sikiliza, kuna watu tuangaliage vizuri, atutiage watu moyo. Tutakununua mpaka na wewe tuliokuwa tunakutia moyo. Mtu yuko pale sasa hivi hajaokoka, angalia mimi tafsiri yangu iko hivi, ukiona amejenga bonge la jengo, unasema mande go barade. Kwa sababu unajua maana yake nini? Yule mtu ananiwekea akiba. Anahakikisha na akiba vitu vizuri. Kesho imebeba mambo mengi. Linaweza likamtokea jambo yule mtu akatafuta hela miaka fulani, na mwenye ile hela kwenye wakati huu akawa ni wewe. Ukashangaa unanunua jengo tena, nisikilize, yeye utakuta alijenga kwa milioni 100, ukamnunulia milioni 30 au 20, na akawa blind kiasi ambacho asitafute mtu mwingine mwenye hela kubwa kuliko wewe, na akapigwa upofu akaishia kwako tu, kachukua jengo. Unahangaika kujenga majengo ya shule. Kuna watu wameshajenga shule. Ila kuna saa inakuja, kuna chekecheo la kuja duniani. Waovu hawatasimama kwenye hiyo saa ya uharibifu. Watatikiswa, wataanguka. Wakati wanaanguka, wewe umejikusanya. Uko sawa na neema Mungu tayari imeshatosheka ya kuingia kwenye hiyo level. Unafika level Mungu anasemaje? Huna haja ya kuanza kuhangaika majengo. Kuna ramani nimesha design sawa sawa na ramani ulionayo kichwani. Anachokufanya tu ni kukuingiza pale. Nisikilize, hilo jambo Mungu ana uwezo wa kulifanya. Amen. Naomba nitoe sababu. Naomba nitoe sababu. Naomba kidogo, I have to defend my point. Mungu aliwaambia wana wa Israeli hivi, nimewapa nyumba ambazo hamjazijenga, mizabibu ambayo hamjailima. Mungu anaweza kupa nyumba ambayo hujaijenga na mzabibu ambao hujaulima. Iko ndani ya Mungu. Na kwa sababu iko ndani ya Mungu, anachokitaka tu ni utengeneze uwezekano. Kinachowadhoofishaga ninyi ni hali na mazingira sasa hivi. Haya ndio yanakula nguvu zenu. Kwa sababu ukiangalia yale yanaleta uharibifu kwenye fikra zako. Sema I am moving forward. Sema forward only. Forward and upward. Ndio nimekupa salamu sasa. Mtu akwambia unaendeleaje? Mbele juu. Nimekupa salamu. Yaani mtu akisikia salamu mpaka ataogopa. Ataendelea, mtaendelea kuongea lakini atarudi nyumbani anasemaje? Lakini ile salamu nisikie kweli ndugu. Ni salamu ngumu kidogo. Sasa hizi mmeamkaje? Tunaendelea mbele juu. Kwa neema ya Mungu. Sema naenda mbele tu. Ninaenda juu tu. Kuna wengine ndio maana mapepo yameshatukatia tamaa. Hakuna kitu takileta kwangu kuniaminisha kwamba narudi nyuma. Ni wewe unarudi nyuma. Yaani mimi sirudi nyuma. Sema naenda mbele tu. Naenda mbele tu.
You have to create a certain mindset, firm mindset. Nilisema Jumapili iliyopita, firm persuasion. Msimamo wa hakika usioweza kugeuzwa juu ya mambo anayofundisha. Sema naenda mbele. Mimi siwaelewi, sema naenda juu. Ala kabadea. Yeremia 33 mstari wa 3. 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 Niite nami nitakuitikia. Huyu ni Mungu anasema, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Nataka muone hata vile ambavyo Mungu anataka kuonyesha sio vidogo. Nitakuonyesha mambo makubwa ya namna gani kanisa? Ya katikati. Amesema nitakuonyesha mambo makubwa magumu sio ya jua. Kwani unapaswa kutafuta uso wa Mungu? Tafundisha kule mbele. Unaweza kutafuta uso wa Mungu, kunajenga ushirika na Mungu, ushirika hai. Na ni kwa sababu kuna vitu vya siri vya kwako ambavyo haujavijua bado, lakini vimefichwa katika Mungu. Sasa unavyojenga ushirika na huyu Mungu, anakupa uwezekano wa kukuonyesha mambo makubwa yana sifa mbili, makubwa, alafu mbili, magumu, tatu, usiyoyajua. Hey, kwa hiyo maana yake unavyojenga ushirika wako na Mungu, daily walk with God, ile kutembea na Mungu kila siku bila kupoa, unavyotunza madhabahu yako na Mungu kila wakati, you position yourself to see greater and mighty things. Yaani unajua kwa nafasi ya kuona mambo makubwa alafu magumu ambayo hujawahi kuyajua bado. Mungu baba yako anakuambia hivi, nitakuonyesha. Maana yake yapo, si ni sawa? Hamjanielewa? Maana yake yapo. Nauliza swali watoto wa Mungu mlioko mahali hapa, hayo mambo makubwa kwa ajili yenu, maana yake yapo. Kama amesema atakuonyesha, maana yake yapo. Hayo mambo magumu haina maana ya kwamba ni magumu kutekelezeka. Nataka niweke msisitizo hapo. Haina maana kwamba ni magumu kutekelezeka. No. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Hey, nami nitakuonyesha. Easy translation inasema hivi, tafsiri fulani ya Biblia inasema hivi, call out to me and I will answer you. I will tell you about great things. They are secret things that you do not know yet. Nitakuambia vitu ambavyo hujawahi kuvisikia, Yeremia. Weka mikono yako miwili juu. Sema, Roho Mtakatifu, kuanzia muda huu najiweka kwenye nafasi ya kuona mambo makubwa, mambo magumu. Sema mambo makubwa, mambo magumu yaliyoandaliwa kwa ajili yangu na yamehifadhiwa katika Mungu. Sema nakaa kwenye nafasi ya kuyaona hayo mambo kwa jina la Yesu. Hayo mambo ambayo yana kichocheo cha imani yangu, hayo mambo ambayo yatanifanya niendelee mbele kwa jina la Yesu. My God, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa halafu magumu usiyoyajua. Kuna mambo yamehifadhiwa kwa ajili yangu katika Mungu. Na Mungu anasema hivi, nikimwita, nikijenga ushirika naye, nikipata muda wa kutosha na yeye, atanionyesha. Maanake this is to every seeker. Kila anayemtafuta Mungu kwa moyo sahihi na wa dhati hujiwekwe nafasi ya Mungu kumwonyesha mambo makubwa. So maanake hatumtafuti Mungu bure. Tunapomtafuta Mungu tunakuja ibadani namna hii, tunakuja ili atuonyeshe. Nawasiliana na mshirika mmoja, eh? Hatuji bure ibadani, hatuji hapa kivulini bure, hatuji kukaa kwenye viti bure, hatusubiri tu tuwe sadaka, hatusubiri tu tuimbe, hatusubiri tu tuende nyumbani. Tunakuja hapa, lengo la kuja hapa ni ili atuonyeshe, ili atuonyeshe mambo ambayo wapagani hawajawahi kuyaona, atuonyeshe. Kwa maana ulipoingia kwenye mlango ule pale, ulikuja ili akuonyeshe. Roho Mtakatifu amekuongoza kukaa kwenye kiti, ulikaa ili akuonyeshe. Ulikaa ili akuonyeshe. I am not stationary, eh? I am dynamic. Mimi si niliyekaa na kusimama.
Ninapiga hatua kwa sababu na yeye yuko busy kunionyesha. Akuonyeshe. Kwa maana yake kuanzia Jumapili inayokuja unaingia pale mlangoni, unasema oh Lord, naenda kuona mambo makubwa magumu nisiyoyajua. Unapoinua mikono yako na kuanza kumwomba Mungu ndani ya roho yako, na unajiambia kitu gani? Mungu, nimejiweka nafasi muda huu ya kuona mambo makubwa magumu nisiyoyajua. Listen to me very careful. Kuna notebook yangu moja ninayo, nimehifadhi mahali fulani pa muhimu sana. Hiyo notebook wage kwa hivi, kitu kikija kwenye roho yangu wakati wa devotion, wakati napata muda wa utulivu na Mungu, na kiandika kwenye notebook. Alafu nakiandika tarehe, nachukua highlighter na bold, ninakizungushia, alafu na kisha kimekaa kwenye mazingira yenye attention kubwa ndani ya roho yangu. Nikimaliza kuandika, kuna kitu kinaniambia hivi, saa inakuja Pastor Gift ambayo utakuwa na hela lakini utakuwa na yale ambayo unaweza kuyaona kwa wakati huo. Mnisikilize. Changamoto yenu iko hapo. Na kama mnasikiza, mnasikizaga kwa kawaida. Hayo mambo Mungu anakupa uyaandike kwenye notebook maalum, maana yake ni hapa. Waulizeni watu kule nje. Matajiri wakubwa waga wanaomba vijana wenye idea, wananunua idea kutoka kwao. Kuna wakati utakuwa tajiri mkubwa ila utakuwa na upungufu wa mawazo. Mungu anakupa nafasi sasa hivi. Unajua ukisha kuja kukaa kwenye nafasi kubwa ile, utakuwa unapata muda wa kuomba sana kama sasa hivi. Utakuwa na vikao vingi. Utakuwa unaomba masaa mawili, lakini sasa hivi unaomba masaa 4. Huu wakati wa kuomba masaa 4 ndio wakati ambao Mungu analeta vitu vingi vinavyopaswa kufanyika kwenye kesho yako. Unavyoviandika, nisikilize kwa makini. Unavyoviandika, siku inakuja ambayo utakuwa na hela nyingi itakayofunika kila lengo ambalo ulikuwa nalo na mpango. Hasa kwa wale ambao wanaandika leo itakuwa rahisi kwao kwa sababu hawatahangaika kesho. Atarudi kwenye notebook yake, anaangalia tarehe, anasema my God, alisema na mimi hiki kitu unakiimplement. Don't despise your notebook. Usidharau notebook zako hata kama hazina mtaji. Nimesemaje? Hata kama hazina mtaji, usidharau. Hapo ni Mungu amekaa. Hapo ni Mungu amekaa. Ndio maana alivyoulizwa Myles Munroe, aliulizwa eneo gani ambalo lina utajiri mkubwa kuliko yote duniani? Akasema makaburini. Sababu ndio mahali watu wamekufa na majitu ambayo hayajawahi kuonekana duniani. Wamekufa na majengo hayajawahi kuonekana duniani. Wamekufa na biashara hazijawahi kuonekana duniani. Makaburi watu wamekufa nazo. Ninakuombea katika jina la Yesu. Usiingie kwenye hilo shimo hujafanya hivyo vitu. Never. Hapana. Hapana. Hapana, sema hapana. No. Tena kwa jina la Yesu. Ikizingatiwa kwamba kila atajia jina la Bwana ataokolewa. So naandikaga pale. Naandika pale. Alafu naiandika vizuri in very smart way. Ile siandikiage notes. Ile imekaa vile vile. Ile naweza kuikumbuka kila baada ya miezi miwili au mwezi mmoja. Imekaa kwenye eneo la muhimu sana. Najua iko siku mchungaji shangaa bu neema imeshakuangukia. But hapa kichwani hakuna kitu. Ndio unaanza kujipapasa sasa. Nifanyaje watu? Nifanyaje watu wa Mungu? Nifanyaje? Wanakuwa wamenunua karasha la kugongongoa dhahabu. Nashangaa nao wameacha uchungaji huko kule mgodini. Kwa ile maisha kala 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 kala. Upako umeisha na hela zimeisha. But this is a good time. Huu ni muda mzuri. Ila nyie, huu muda ambao hujapata hiyo fedha uliyokuwa unaitaka ndio muda ambao unajidharau sana. Kila ambacho unakiandika unaona cha kimaskini. Katikati ya umaskini Mungu anaweza kufanya uandike vitu ambavyo Marekani itaviheshimu. Katikati ya umaskini. Anauliza swali moja rahisi. Jambo jema laweza kutokea Nazareti? Nyewe washirika, ndio maana nataka muwe makini sana. Hizi habari zimekaa redioni, niombe na mimi, tumbo limerudi tena, naombe na mimi, kichwa, naombe na mimi, migongo, naombe na mimi, naombe na mimi. Acheni mambo ya kikabila, mtaishi. Wewe huwezi kuwa mwenyekiti wa wahubiri wote redioni. Alafu wachungaji wote wana sauti moja kwako. Hujui hata tofauti huyu mchungaji mwingine. Mimi naangalia akili za watu mpaka ndio maana naziombea kila siku hapa. Mtu huyo huyo jana aliniambiaje? Mtumishi niombee. Alafu kesho yake ananiambia hivi, Naomba niwekee ngoma ya Mabelo. Sasa my God, si jana tulikuwa kwenye kipindi, sasa hivi yuko kwa Mabelo. Nipigie ngoma ya Harmonize. Jana alikuwa na sisi kwenye kipindi, leo because hawaoni. Nisi hawaoni. Watu walioko nje wamefungwa kwenye vitu fulani hivi vyenye aibu sana. But sisi watu wa Mungu, Mungu ametupa fursa. Unapoketi hivi tena amekupa fursa na amekuhakikishia kwamba usipokuwa umewekwa makini sio na hivyo maumivu ukaanza kuangalia mbele, amekuhakikishia vinaondoka automatically. Ile ndio uko busy huko hapa. Nishikizeni washirika nyinyi ambaye ni wageni wageni, maana kila mtumishi ni wa kwenu. Sikizeni kwa makini ambaye nyinyi ni wageni wageni, kila wakati kwenye redio, mtumishi na mimi. Sitaki hivyo, sitaki kwa washirika wangu. Sio bendera kifuata upepo. You must have your vision. Unapaswa kujua unaenda wapi, na kwa sababu unaenda wapi, hata chakula ambacho kinakuja kwako lazima ukicheki. Kuna vyakula vingine havifai. Oh, wewe niangalie usoni tu. Aliambiwa mtumishi wa Mungu Eliya, kula chakula hiki. Mara ya kwanza yeye alifikiri ni nani tu, ni chakula cha kawaida, likalala. Malaika akasema hili jamaa halijaelewa hata kidogo, akaligonga tena. Eliya anamaanisha hivi, ukila hiki chakula utastahimili safari ya siku 40. What? Ndio jamaa nikajua kumbe na safari ya siku 40. Kumbe ni mbali hivi. Ndio likaamka likala mara ya pili. Alivyokula mara ya pili mtumishi wa Mungu Eliya, Biblia inasema hivi, akaenda katika uwezo wa kile chakula kwa siku 40. Kwa kuna chakula unakula kwa sababu kinakuandaa kutembea safari ya miaka 40 mbele yako. Unakaa na niambie nyota yangu inaelekea wapi? Inaelekea Ushirombo. Nahangaika kujua inaelekea wapi? Inaelekea Ushirombo. Nyie mna maituko nyie. Nyota yangu ikoje ya blue? Why are you troubling us? Hauoni, kama huoni tunakupa, tunakusaidia sisi. Kama huoni sisi tunakusaidia. Naongea na maisha mtu mmoja mahali hapa. Sikiliza watu wanavyokuja hapa kivulini. Hawa washirika wanavyokuja kivulini hapa kila Jumapili. Usifikiri wanakuja kwa sababu ya matatizo ya leo. Kuna wenzako wanakuja kula chakula cha kuwasaidia kutembea miaka 70 mbele. You know, juzi nilikuwa nimekaa nikiwa nimeshika kikombe cha meza ya Bwana shiriki. Roho yangu ikajisikia kusema haya maneno. Mungu, ninakula huu mkate lakini naomba neema ya kutembea miaka 40 kutokea sasa hivi ya nguvu, phase 1. Nikasema haya maneno phase 1. Nikasema phase 1. Yaani alafu nikasema hii miaka 40 ya phase 1 sitaki ningonjeke. Anasema wa Kenya, sitaki yani sijui ni yani nianze kutembea baadaye sijui nimechoka choka. Nataka niwe hivi hivi nilivyo miaka 40. Na maandiko yamenionyesha inawezekana, kwa sababu Elia alitembea katika uwezo wa kile chakula siku 40. Kwa maana yake inawezekana ukatembea. Issue, sikiliza, masuala ya siku ndio unaweza kufix tu. Ukiweka miaka 40 ni sawa. Kwa sikiliza, unapokuja hapa kanisa kuna watu ambao wanakuja tu kusikiza neno. Watu wanakuja kula chakula cha kuwatembeza miaka 40. Naomba nikupeleke kwingine mchungaji. Wana wa Israeli kilichowafanya wasifikie hatima ya baraka ni kwa sababu walidharau chakula wanakula. Mungu aliwapa chakula cha mashujaa. Soma maandiko vizuri, kina maana kadhaa. Kimeitwa maana Zaburi, kwenye Zaburi kimeitwa chakula cha malaika. Mahali pengine pameandikwa chakula cha mashujaa, mahali pengine pameandikwa nafaka ya mbinguni. Yote hayo yamesema kwa habari ya mana. Maana ni nafaka ya mbinguni. Baba yako mbinguni ana nafaka. Hey. Alafu chakula cha malaika wakala. Wakaambia Musa, mana tu, mana tu, haikuwa mana tu, nafaka ya mbinguni, chakula cha mashujaa. Walipaswa kula ili watembee miaka 40 bila shida. Nisikilize, kile chakula ndo kiliwafanya miguu isivimbe, wasipate makohozi. Kile chakula ndo kiliwafanya wasiumwe. Kile chakula ndo kiliwafanya wasichoke njiani, watembee. Ndivyo watu wengi walivyo, wanadharau chakula wanakula. Kwa mfano sasa hivi hapa nakusaidia, kumbe nakulisha chakula cha kutembea miaka 60 mbele. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Wengine watu wako busy wanakula chakula cha Kuna watu wawili tu walikuwa wanajielewa wao ni kina nani? Caleb na Joshua. Listen, Caleb akiwa na kula ule mtama mbinguni, ile nafaka mbinguni, akasema baada ya kuingia Kanaani, angalia Yoshua, mimi hivi leo nina miaka 85, nina nguvu kama nilivyokuwa na miaka 40. Tena nguvu za kutoka, nguvu za kuingia na nguvu za kwenda vitani. Mzee wa miaka 85 anasema ana nguvu za kutoka na kuingia na za kwenda vitani, nguvu za kufanya maendeleo. 85 anajua nini ambacho amekula. Nami natabiri kwa jina la Yesu, unakula chakula cha miaka 50 mbele, unakula chakula cha miaka 100 mbele, unakula chakula cha miaka 70 mbele. Karamashanda rabakos naebaradegoshandele bregedevelemesekovrande koprovalia. Yes, sisi hatudharau, kwa sababu kuna aina ya chakula unakula, unajua kabisa hiki chakula unachokula hiki hakina biashara na leo. Yaani ukiangalia unachokula unagundua hakina biashara na sasa hivi. Hiki maana kina biashara na kesho. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa alafu magumu usiyoyajua. Thank you Jesus. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9 na mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na mstari wa 10. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu. Hey, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Listen, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho chunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu ndani yako anataka kufunulia mambo ambayo hujawahi kuyaona, macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kuyasikia, mambo ambayo hajawahi kuingia kwenye moyo wa mtu. Roho Mtakatifu ana hiyo biashara ndani yako, alafu ukae na vitu vya kawaida. Manake nimeandaliwa mambo fulani hivi. Nilifurahia ushuhuda wa Mwalimu Mwakasege. Nilifurahia. Unajua alizungumza, alielezewa mstari kwa namna rahisi kwa wale ambao waliuelewa. Alisema hivi, kuna mambo yeye alikuwa anajua Mungu amemuita, ana huduma ya walimu, ila kuna mambo ndani ya alikuwa hajui kama yapo huko kwenye utumishi, ila kuna mambo ndani ya huna clue, hajakuonyesha, ila kwenye kile kile. Kwa mfano sasa hivi uko mahali hapa, wewe ni mfanya biashara, ndani ya field hiyo kuna mambo hujawahi kuyaona, alafu Biblia inasema Roho Mtakatifu anayajua. Ukiamka asubuhi na Roho Mtakatifu, unaongeaje mchungaji? Roho Mtakatifu, nasikia unajua mambo ambayo sijawahi kuyaona. Basi niandae. Nimewapa siri kubwa mno. Ukiamka asubuhi na mapema alfajiri, ambia ase mzee, nimesikia unajua mambo makubwa magumu nisiyoyajua, alafu unajua mambo ambayo sijawahi kuyaona kwa macho haya, sijawahi kuyasikia kwa hajawahi kuingia kwa moyo wangu. Hebu niandae sasa ili nikifika pale nisizubae zubae. Roho Mtakatifu anajua. Kuna wakati waga nakaa najifikirisha, najaribu kwenda huko kidogo, najaribu kwenda patamu, alafu narudi, nasema nisitangulie mbele kwanza, lakini najitafuta kuonja onja. Kuna mambo ambayo macho hajayaona bwana, ni mazuri sana washirika wangu, ni mazuri sana. Unajua mambo yote ukiyapata kwenye maisha yako ambayo uliyapangilia, hayanaga ushuhuda mzuri. Yaani angalau kwa namna moja ama nyingine unavyoelekea kesho yako kuna mambo ya kutokea by surprise. By surprise. By surprise. By surprise. Yaani namaanisha hivyo washirika wangu, ulikuwa naenda hivi sema, aise, na hili lilikuwepo kwa ajili yangu. Mungu anamwambia ndio. Aise, na hili lilikuwepo ndio. Ndio. Huu ndio ushuhuda wako kama umenielewa. Asikiliza, hana ya fundisha sio ya kila mtu. Kuna mtu hapa ameshachoka anasubiri ibada ishe, and it is well. Haya sio ya kila mtu, naomba usijitie moyo, sio ya kila mtu. Ila kuna watu ambao yanawaelea ndani. Sikiliza, utakuwa unapiga hatua ukifika mahali, samahani baba, nilikuwa ni kwa ajili yangu. Ndio, ni kwa ajili yako. Unalichukua wakati unashangaa shangaa, neema juu ya neema. Na ili hapa kwa ajili yako, I say, unaweka. Na ili hapa kwa, ndo wakati ule Nyie sasa ambao mlikuwa mnasikia kanisani mnasinzia sinzia, wanasema hivi, mtu ana nyumba 10 hata tupi hata moja, nenda ukatafuta ya kwako. Kuna watu kwa maisha waonake kama wamembeba shetani vile. Yaani unafika kwenye kesho yako na magari 10 na pikipiki zimepaki nyumbani hazina wa kuendesha. Yaani yule mtu ana uto. Tuelezee Mr. Mtumishi, yaani pale kwenye nyumba kuna mapikipiki hayafanyi kazi. Ulikuwa unatakaje mtumishi? Atupe hata mmoja tuendeshe. Mwenye haki yangu ataishi kwa imani mtumishi. Kwa hiyo kama huna manake hukuamini. Na unastahili kuwa hivyo hivyo. Kuna watu hapa kesho utaanza kuhusudu mali za watu. Ukija kwa nyumba ya mchungaji, jamani, jamani. Sasa angenipata hii sasa. Angenipata hii. Sasa, yaani nimeenda pale kwa sebule yake. Kuna mameza mengi hayana kazi. Nenda kamu naomba niishie hapa. Nikiendelea naweza kuudhi. Kuna watu ambao mafanikio watu wengine kwao ni msiba. Eh? Unaingia kwa nyumba ya mtu hivi, magunia yote haya, ulikuwa wapi wakati wenzako wanalima? Allah, umelogwa kweli. Unatembea unamtembea mwenzako, ana viatu mpaka na visau. Mbia, una viatu vingi shoga? Ndio vingi. Unatakaje? Ndio vingi, ndio. Imani yangu imenipa vingi. Ya kwako imekupa nini? Am I communicating? Kuna mtu mmoja ana kesho ya baraka. Thank you Jesus. Na sikiza, leo sina mambo mengi unajua. Naomba nielezee vitu kadhaa. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Yusufu kwa dakika chache, alafu ni move. Mwanzo sura 37 mstari wa 5 hadi mstari wa 11, nitaruka mistari. Mwanzo sura 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Mstari wa 6 akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoota. Mungu akitaka akupe kesho kubwa ataanza kufanya uoneone vitu fulani. Sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama miganda yenu miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Swali, question mark. Kacha. Utatumiliki sisi? Alafu nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia. None of my business. Ingekuwa mimi ni Yusufu ningeongea maneno. Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. The guy is very prophetic. Mama na baba. Nani? Jua na mwezi, jua ni baba. Jua ni baba. Imagine, yani ndo anamletea hiyo ndoto kijana wa watu. Mungu naye Bwana akaambia kabisa, jua na mwezi na nyota. Jua moja, mwezi mmoja, nyota 12. Manake jua ni baba, mwezi ni mama, alafu ninyi wazee ni nyota 12, 11. Alafu wote mnaninamia. Sikiliza. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani unayota we? Kwa nini nimepanga? Mimi nilitafuta. Wakati nalala nilifanya application. Sikufanya application. Je, mimi na mama yako, ameshazungumza vizuri. Mimi ametafsiri kabisa ndoto hiyo mzee. Mimi, mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba akaelewa. Baba akahifadhi moyoni mwake akasema, aka kajamaa kana kesho kubwa aka. Mungu akitaka kugeuza hali yako ya kawaida atakufanya ufanyaje? Uone. Atakuletea picha kubwa mbele yako. Atakuambia kwamba ndugu zako wote wanakutegemea mzee. Atakwambia ukoo mzima wanakutegemea wewe ni lango. Atakwambia wewe ni majibu ya mji huu. Ataanza kupa hiyo picha kubwa mbele yako. Na nisikilize, pamoja na mazingira yote Aliyoyapitia Yusufu. Pointi ya msingi ni kwamba ilitokea ikutokea. Nataka niulize, ilitokea ikutokea? Haijalishi ni kitu gani kitatokea katikati ya mchakato, mchungaji. Kama kitu Bwana alikufanya ukione, lazima kitimie. Unasomaje Biblia? Unasomaje story ya Yusufu? Inakuchukuaje kwenye moyo wako? Maanake kuna mambo Mungu alisema na Yusufu, na Mungu alihakikisha yale mambo yametokea kwenye maisha ya Yusufu. Natabiri kwa jina la Yesu, kila ambacho Mungu atasema na wewe utakiona ukiwa hai. Nasemaje? Sijawasikia. Nasemaje? Sijasikia. Nasemaje? Utakiona ukiwa hai, ukiwa shahidi wa macho ya nyama. Imagine mchungaji, kuna kesho ipo, jamaa kanadumbukia kwenye shimo, anatupia kwenye shimo, almost kauawe. Kesho nasemaje? Wewe watu walioona hawaruhusiwi kufa. Kanatolewa tena, ndugu zake hao wale mtupia wakabadilisha mashauri, mtoeni. Akatolewa. Hey, wonderful God. Akatolewa, wakamuuza kwa Wameleki, Waishmaeli, wakaanza kusafiri naye, wakasafiri naye, lakini hako ka vision yako, hako ka picha yako, kuna namna kanatengeneza connection chenyewe, ni kama kana akili, ni kama kana Mungu, ni kama kana utukufu fulani. Kalipokuwa kako wameuzwa kweli ni watumwa, kalipofika tu kalikuwa na favor, kakamfanya apokelewe na askari mkuu wa majeshi ya Farao ambaye ni Potifa. Kana kitu kanampeleka Yusufu mahali. Ghafla kakaenda kwa Potifa. Potifa ni mtu ambaye yuko karibu na Farao. Kanaingia ingia mahali, kanajielewa. Yale ambayo Mungu anakuonyesha yenyewe yana akili. Una haja ya kuyafundisha, yenyewe yana akili. Yanajua ufike wapi. Yanajua ugombane na nani. Yanajua ugombane na nani. Ghafla akagombana na mke wa Potifa. Kwa sababu yale maono alijua akigombana na mke wa Potifa ataenda kwa mfalme. Ataenda kwa mfalme, atafika. Kwa hiyo anajua ugombane na nani. Kwa wakati mwingine watu wagombana na wewe usipate shida. Ulichokiona wakati mwingine kinatengeneza mazingira. Kagombana bwana, walivyogombana Shamaa akajikuta kwenye gereza la Kale ka picha. Kale ka picha kakamfanya akawa kiranja mkuu gerezani. Kale picha kanaongea chenyewe. Kale ka picha kakawafanya mnyoshaji na mwokaji wa mfalme wote ndoto. Kenyewe kanatengeneza mazingira. Usifikiri ni wao, kenyewe anatengeneza mazingira. Kale ka picha kalijua hiyo ndoto iko ndani ya uwezo wa Yusufu. Sababu jaribu alikumpata mtu isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Kwa Yusufu alikuwa analimudu. Akatafsiri vizuri Yusufu. Kale kapicha alichokaona Yusufu kakamuingiza mbele ya Farao. Na ile siku ndugu zake wanampigia magoti wakati wa chakula, macho yake akafunguka. Hii kitu niliona miaka mingi iliyopita, leo naona inatimia mbele ya macho yangu. Sema amen kwa ujasiri. Sema lazima yatokee. Alalala, iwe ni masika, iwe ni kiangazi, iwe ni hari, iwe ni kamalego brahada. Kama kuna jambo Bwana alisema lazima nilione kwa macho yangu ya nyama, eh? Thank you Jesus. My Lord, siku anaona anapiga magoti, macho yake akafunga, sema kuna wakati mpaka alilia. Mpaka alilia. Sema I see the things. Unajua kuna ile siku utakapoona mambo yametimia moja baada ya jingine. Utakapogeuka kuangalia, see what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Hebu ongeza sauti kidogo. Can you see what the Lord has done? Kuna wengine ambaye miaka hiyo ikifika tayari kuimba wimbo. See what the Lord has done. What we waited for Has come to pass. See what the Lord has done. Anaona ndugu zake wampiga magoti, akalia. Anakumbuka miaka kadhaa iliyopita aliwaambia wakiwa mbugani, na kuna siku nyingine aliwaambia wakiwa nyumbani, and see it has come to pass. Na kuombea neema Mungu, weka mikono yako miwili juu. Mimi na wewe, ile saa itakayofika, kuna ile saa pia Biblia inasema kwamba Yesu alisema mtukuze mwana ili naye akutukuze. Ile saa itafika. Naomba background hiyo ya see what the Lord has done. Ile saa itafika. Ile saa ikifika, Yesu anamwambia Baba, umtukuze mwanao ili mwana naye akutukuze. Ndio ile siku ambayo utaona exactly yote ambayo Mungu alisema kwa habari ya maisha yako. Zile ndoto ulikuwa unaota usiku, nafikiri ni ndoto tu, kumbe ni kweli. Kumbe ni kweli. Na utakapoona utatiwa nuru. Inasema macho yako yatafunguliwa utakapoona kwenye kitabu cha Isaya. That time unaona umefika kwenye hiyo level, hautakuwa na kiburi, hautasema uko busy. Utaangalia na kulia machozi na kusema see what the Lord has done. What I've been waiting for, it has come to pass. Kila ambacho nilikisubiri kwa muda mrefu kimetokea. You can see that marriage. Unaweza kuiona hiyo ndoa ya baraka na familia ya baraka. Unaweza kuona huyo mwanaume mtu mzuri anayempenda Mungu, mcha Mungu, mtu ambaye ana uchumi wa baraka, atakaye kutunza katika maadili. Alafu siku na kufungisha ndoa mahali hapa, binti yangu, unasema see what the Lord has done. Huyu jamaa amekuja bwana. Huyu jamaa amekuja. Mungu alinionyesha huyu jamaa. That time tunahudumia maelfu ya watu wanaingia kanisani. That time tunahudumia maelfu ya watu wanapita wanaingia kanisani. Ile siku ambayo Ibrahim Amasi nikiangalia nitasema kwamba see what the Lord has done. Mimi huyu kabisa nasimama mbele ya watu 10,000. How? Hilo siku ambayo tutatazama na kutiwa macho yetu nuru. Sema see it has come to pass. Kumbe ilikuwa ni kweli Bwana. Kumbe hakunidanganya wakati anasema na mimi. Unajua kuna wakati unaota ndoto alafu unafikiria kwamba ni Mungu tu anakuletea michezo ya watoto wadogo. Sio michezo ya watoto wadogo. Kuna wakati unaota ndoto fulani mpaka unajiuliza maswali. Hizi ndoto kwa nini naziota mimi? Lakini that time will come. Huo muda utakuja kama ukishikilia hiyo picha vizuri ndani yako. Muda unakuja ambao utatazama na kugundua kwamba kumbe hakuongea na mimi uongo. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. My eyes have seen, my ears have heard. Can you see what the Lord has done? Ile kesho kubwa utakapofika, umefika hapo. Hapata kwa wengine atakuwa na sense ya pride na kiburi. Tutasema, oh, he has done. He has done. Amefanya Bwana. Amefanya Mungu. Amefanya. Come on. Amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Itakuwaje rahisi wakati mke wa Potifa anakuambia umembaka? That's a trouble. Mke wa Potifa anakuambia umebaka. Anakuambia umenibaka. Unamwangalia usoni unamwambia mama, mimi sijakubaka, na wewe ulikuwa unataka kunibaka. Umenibaka. Mama, mimi sijakubaka. Umenibaka. Haikuwa rahisi kwa akili zetu. Akili ilipoangalia sema hivi, hivi ndo naishia pabaya namna hii. Naenda kufungwa kwa mfalme. Kumbuka wafungwa wa mfalme walikuwa wananyongwa tu. Yaani au ni kupona au ni kufa tu. Akili yake najua ilikuwa inapata shida ndani yake. Mandarabakosa. Yuko pale ugenini. Wageni watupu. Ndugu zake hawapo. Baba yake hayupo. Unafikiri ni rahisi kwenye akili ya mtu? Sio rahisi kwenye akili ya mtu. Sio rahisi kwenye akili ya mtu. Mandarabakosa. Mpaka anafika level Yusufu anamwambia yule mnyeshaji wa mfalme, my brother, ukienda nikumbuke. Maana yake amechoka. Amechoka.
Na Yusufu akasahauliwa. Yule jamaa alitubu akasemaje? Leo nimetambua kosa langu, nimetambua kosa langu leo ya kwamba sikumkumbuka Yusufu. Alisahauliwa Yusufu. Wewe sio mtu wa kwanza kusahauliwa. Wewe sio mtu wa kwanza kukataliwa. Karamashandarabagos. But what you can embrace is that bigger picture Mungu anayeweka mbele yako. Kitu ambacho unaweza kukumbatia ni hicho tu, kwa sababu swala la kukataliwa wenzako alishakataliwa, swala la kutengwa alishatengwa. What are you talking about? Kuchukiwa? No! Mwenzako alichukiwa na ndugu zake. Wewe yamkini unachukiwa na majirani wakwe, mama mkwe. Mwenzako alichukiwa na ndugu zake wa damu, wakataka kumtendea jeuri. Mandarabakosa, walimtendea mabaya. Wewe sio mtu wa kwanza kutendewa na mabaya. Nikutie moyo mtu mmoja ulioko mahali hapa. Wewe sio mtu wa kwanza kuvunjwa moyo. Kuna mwenzako alitendewa mabaya na ndugu zake wa damu wakamuuza. Sio jambo rahisi kuuzwa na ndugu zako wa damu. Kaka yako anakuuza, unamwambia brother, unafanya nini brother? Anambia wewe nenda tu, kwa sababu ndoto zako zinatutishia. Wakamuuza. Wakamuuza. Unajua nini maana ya kufungwa kamba? Mfungwa umenunuliwa. Mandego baradego shandere brokovela gadabara. But thank God, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Kwenye mazingira hayo Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama ni mazingira ya kejeli, yuko na wewe. Hata kama yuko na mazingira, hata kama uko na mazingira ya hovyo kiasi gani, but he is there. Yuko hapo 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 lipo. Ameweka hiyo picha mbele yako. Kila ukikaa unajiangalia, hivi kwa nini familia inaniangalia mimi? Because wewe ni Yusufu wa hiyo familia. Hivi kwa nini hii ndoto inanirudia mara nyingi? Wewe ni Yusufu. Hivi mchungaji, kila nikiota naota niko nyumbani kwetu, kila nikiota naota niko kwenye yale manyumba ya zamani, because Mungu anataka ajenge mahali palipokuwa ukiwa. Mandarabakosarabasa. You better pray, pray. We omba. Sio kila mtu anaweza kupokea neno kama hilo. You pray, you pray, you pray. Male gobarade kasharara. Rikandaramasatarabayanda. Kila wakati unaota ndoto ambazo wengine utakuta unaota ndoto ambazo hazikuridhishi, but kuna kesho kubwa unayo. Kuna kesho kubwa unayo. Mshirika wangu, kuna kesho kubwa unayo. Kuna jambo Mungu anataka alifanye kupitia maisha yako. Kuna jambo Mungu anataka alifanye katikati ya maisha yako, ili watu wanaoabudu sanamu nyumbani kwenu wajue ya kwamba una Mungu, sio kwamba una mfano wa Mungu, na Mungu. Kuna jambo Mungu anataka alifanye na wewe. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke, ili watu watakapoona waseme kwamba tunauona mfano wa mtu anayesaidiwa na Mungu. Oh. Amefanya Mungu, amefanya. Kwa sauti moja, haikuwa raha. Haleluya, kwa akili zetu amefanya Mungu, amefanya. Ay, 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 ay. Amefanya Mungu, amefanya. Hiyo siku naangalia, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi, haikuwa raha. Haleluya, kwa akili zetu amefanya Mungu. That's prophetic song. Huo ni wimbo wa kinabii. Amefanya, amefanya. Alagadabaradego shandara. Wakati unapewa pete muhuri na Farao, unagundua amefanya Bwana. Karamashandaraba. Haikuwa rahisi, haikuwa randarabakosarabalagada. Mandarabasarabasa. Unajua niko katikati ya somo, but I feel like praying. Katikati ya somo, sijafika hata kwenye nusu ya somo, niko mwanzo wa utangulizi, lakini nyosha mikono yako miwili juu, nisikie kunena kwa lugha, sijisikii kuendelea tena. Wengine nguvu za Mungu zinawafunika juu yao, nguvu za Roho Mtakatifu zinawafunika juu yao. Kuna wengine ambao wanahangaika how he can do it. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Anafanyaje? Amefanya tayari. Mandaraba, kuna jambo zuri ulikuwa unataka ulione. Listen, Mungu sio mwongo Bwana. Mungu sio dhalimu. Anajua upendo ulionao kwake, hata kuangusha. No, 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 no. No, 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 no. God can never discourage you.
Shikilia hiyo picha. Kama ni kwenye ndoa na familia, shikilia hiyo picha. Kama ni kwenye uchumi, shikilia hiyo picha. Mandarabakosa, usiangalie nyuma, usiangalie nyuma, usiangalie nyuma, usiangalie nyuma, usiangalie nyuma hata kidogo. Tazama hapo mbele, tazama juu. Mlango umefunguliwa, anakuita na kuambia kuna hatua nzuri ya baraka ninayo kwa ajili yako. Usikate tamaa njiani, usichoke njiani. Mazingira ya mwilini yasianze kupa tafsiri. Wewe sio hayo mazingira ya mwilini, wewe ni zaidi ya kinachoonekana mwilini. Unatembea kuja kanisani, hauna nauli hata bodaboda, hauna nauli hata bajaji. Kuna Mungu mbinguni anakutazama, anataka ushikilie hiyo picha, anataka uikumbatie hiyo picha, kwa sababu hakika lazima itokee. Rama shanda, kila mmoja nisaidie kuomba. Orekovela bararara shandererere la kabrande kobrovela gadabarara landaraba kosaraba. Mchungaji, umenitabiria mara nyingi, umenitamkia mara nyingi, lakini sijaona bado. Siku ikifika ukakanyaga hiyo hatua, utagundua alifanya siku ile nilikutamkia. Sio mtu akasema uongo, sio mwanadamu akajuta. Kila mmoja kwa nafasi yako, mshukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa sababu amefanya. Kuanzia nyuma, mshukuru Bwana kwa sababu amefanya. Hebu nyenyekeza moyo wako, mwambie asante kwa sababu umefanya, na hili nalo umelifanya kwa ajili yangu, ili watu wapate kujua umembeba Mungu mwaminifu. Karabalesha tarabarareleshere mandarabakosa rabashandarabakosa. Kuna mtu namsikia anasema, mbona mwaka unaisha mchungaji, mbona hakuna kilichofanyika kwenye maisha yangu? Sikiliza, utakapofika mwaka mwezi wa 12 utagundua amefanya, na utaimba huu wimbo naoimba leo kinabii kabisa, randa rabakosa. Utasema, see what the Lord has done, angalia aliyoyafanya haya. Utahesabu, alafu ukishamaliza kuhesabu utaishia kulia na kucheka na kufurahi. Machozi ya furaha yatatoka kwenye macho yako kwa kuangalia yale ambayo Bwana ameyafanya. Siku moja ulimwamini, alikuonyesha ukaamini. Listen, haijalishi ni giza limekaa nene kiasi gani hapa katikati, but sure it shall come to pass. Manderebo sata, nisaidie kuendelea kuomba. Oh, kuna watu wanajisikia kucheka na kufurahi, ni roho ya kinabii na kuingilia, kwa sababu hakika utashuhudia kama anavyosema mahali hapa madhabahuni. Yeah, utashuhudia. Utakuja hapa madhabahuni utasema Bwana amefanya, mchungaji. Utakuja utasema mchungaji, Bwana amefanya. Utasema amefanya, utasema amefanya. Utaniambia angalia, 1 2 3 4 5, amefanya. Yerikamandarabakalamandarabakosa. Mungu hakumferisha Yusufu, hawezi kuniferisha mimi. Ah, no, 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 huwezi kuniferisha mimi, huwezi kuniferisha mimi. Karamashandaraba, nguvu za Mungu zimetufunika, nguvu za Mungu zimetufunika. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Upako Roho Mtakatifu umewafunika. Randa rabakosha rabashanda rabakosha rikanda ramashanda rabakosha rabasaya rikanda ramaseketele brande kobalagada rikanda ramaseketele vendele bregedeve landa rabakosa rabasaya balagada bara. Mchungaji, sina ndugu hata kumwomba mtaji wa shilingi 20,000, sina ndugu wa kumwomba hata mtaji wa shilingi 10,000. Niko mwenyewe mchungaji, na yeye hahitaji mtu wala hahitaji ndugu wala hahitaji hivyo vitu. Mantatatatata yale kobadagamasekotelebragadabara. Ah, najisikia upako Roho Mtakatifu. Ah. Yeah. Ala, la, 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 la. Kuna picha ninayo ndani, kuna picha ninayo ndani, kuna picha naniambia Ibrahimu Amasi, utahudumia siku moja Kahama, utahudumia maisha ya watu wengi Tanzania. Kuna picha inakuambia wewe ni mtumishi mkubwa, kuna picha inakuambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa, kuna picha inakuambia utaenda kuchukua bidhaa Dubai, kuna picha inakuambia utaenda China, kuna picha inakuambia hivyo ndani, kuna picha inakuambia hivyo ndani, kuna picha inakuambia hivyo ndani, kuna picha inakuambia.